Ukraine na Russia zimefanya mabadilishano mapya ya wafungwa wa kivita Jumatatu, huku pande hizo mbili zikiwarejesha nyumbani jumla ya wafungwa zaidi ya 300 wa zamani. Kiev iliwarudisha nyumbani mateka 189, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine na Wizara ya Ulinzi ya Russia imesema, wakati Wizara ya Russia ikisema wanajeshi 150 wa Russia walirejea nyumbani. Wizara ya Russia imesema mateka hao wameachiliwa Belarus, mshirika wa karibu wa Moscow, katika vita vilivyodumu kwa miezi 34 na Ukraine, na watahamishiwa Russia. Picha za televisheni za Reuters nchini Ukraine zilionyesha wenza wa baadhi ya watumishi waliokuwa wakiwangoja, wengi wao wakiwa wamevalishwa bendera za taifa, wakilia walipounganishwa tena baada ya giza kuingia nje ya jengo. Wadukuzi wa Kichina walifikia sehemu kadhaa za kazi za Wizara ya Fedha ya Marekani na taarifa za siri baada ya kufanikiwa udukuzi kwa kutumia kampuni iliyopewa kandarasi ya kompyuta, wizara hiyo imesema Jumatatu. Wizara haijatoa maelezo kuhusu ni vituo vingapi vya kazi vilivyofikiwa au ni aina gani ya nyaraka ambazo wadukuzi wamezipata, lakini imesema katika barua iliyowaandikia wabunge kufichua jambo hilo na kwamba kwa sasa hakuna ushahidi unaoonyesha kuwa wahusika wameendelea kupata taarifa za Wizara ya Fedha ya Marekani. Wizara inasema ilifahamu tatizo hilo Desemba 8 wakati mtu mmoja wa kutoa huduma wa programu za watu wengine Beyond Trust aliporipoti kuwa wadukuzi waliiba ufunguo uliotumiwa na mkandarasi ambao ulisaidia kubatilisha mfumo wa kufanikisha udukuzi kutokea mbali kwa vituo kadhaa vya kazi vya wafanyakazi wa Wizara ya Fedha ya Marekani. Mahakama ya Mali imemfunga mwanasiasa mmoja Jumatatu kwa kutoa matamshi ya kukosoa watawala wa kijeshi wa nchi jirani ya Burkina Faso, chanzo cha kisheria na familia yake imesema. Issa Kaou N'Djim, ambaye hapo awali alimuunga mkono kiongozi wa kijeshi wa Mali Assimi Goita kabla ya kujitenga, alitoa maoni hayo wakati wa kipindi kilichorushwa na televisheni cha Joliba TV News. Jimin amehukumiwa na mahakama katika mji mkuu wa Bamako kifungo cha miaka 2 jela, mmoja wao ukisimamishwa. Pia aliamriwa kulipa faini ya dola 1600 na ofisi ya taifa ya kupambana na uhalifu mtandaoni, chanzo cha kisheria kimesema. Serikali ya Mali iliifunga Joliba TV News mwezi Novemba kwa sababu ya matamshi hayo na kukipa kituo hicho cha televisheni binafsi marufuku ya miezi 6 mapema mwezi huu. Kufungwa kwa Jimin kunafuatia kutoweka Jumamosi asubuhi kwa kiongozi mwingine wa upinzani Ibrahim Nabi Togola ambaye alipaswa kufanya mkutano na wanahabari siku hiyo. Maelfu ya raia wa Msumbiji wametorokea Malawi kufuatia ghasia za baada ya uchaguzi wa rais wa nchi hiyo, na ingawa wanakaribishwa nchini humo, wanakabiliwa na ukosefu wa makazi na uhaba wa chakula. Serikali ya Malawi hata hivyo imesema kuwa inashughulikia changamoto, kama anavyoripoti Lamek Masina kutoka wilaya ya Malawi ya Nsanje. Harrison Kamau anasimulia zaidi.
Takwimu za karibuni zinaonyesha kuwa Malawi imepokea takriban wakimbizi 13,000 wa Msumbiji katika wiki za karibuni, wakati idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka. Sofia Jimu, ambaye ni kiongozi wa kitamaduni wa eneo la Msumbiji la Tangai, ni mmoja wa watu waliotorokea Malawi na anasema kuwa uhaba wa chakula ndilo tatizo kubwa zaidi, akitoa mfano wa watoto watatu waliozirai Jumatatu kutokana na njaa. Taharuki za kisiasa ziligeuka ghasia baada ya baraza la katiba kuthibitisha Daniel Chapo, mgombea urais wa chama tawala cha Frelimo, kuwa mshindi kwenye uchaguzi wa Oktoba 9. Mshindani wake wa karibu aliyeshika nafasi ya pili kutoka chama cha upinzani cha Podemos, Venancio Mondlane, alipinga matokeo hayo. Kundi la uangalizi la Plataforma Decide la Msumbiji limesema kuwa zaidi ya watu 200 wamekufa tangu kuzuka kwa ghasia hizo Oktoba. Dominic Mwandira, ambaye ni kamishna wa wilaya ya Nsanje ya Malawi, aliambia VOA mwishoni mwa wiki kwamba kwa sasa changamoto kubwa ni ukosefu wa rasilimali za kusaidia waomba hifadhi ambao kwa sasa wanaishi kwenye hifadhi za muda karibu na mpaka.
Unaendelea kusikiliza habari hizi za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika ikitangaza kutoka Washington DC.
Na Iran imethibitisha Jumatatu kwamba inamshikilia mwandishi wa habari wa Italia Cecilia Sala katika mji mkuu wa nchi hiyo Teheran. Sala anatuhumiwa kukiuka sheria za Jamhuri ya Kiislamu kwa mujibu wa shirika la habari la serikali la Iran IRNA. Mwanahabari huyo ambaye anaandikia gazeti la Italia Tufoglio na podkasti ya hadithi kwenye mtandao wa Chora Media alipokuwa nchini Iran kwa viza ya uandishi wa habari wakati serikali ilipomzuia Desemba 19. Sala mwenye umri wa miaka 29 anashikiliwa katika gereza la Evin la Teheran na ameruhusiwa kuipigia simu familia yake. Alipokea ziara ya kibalozi wiki moja baada ya kukamatwa kwa mara ya kwanza, kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari. Maelezo ya kukamatwa kwa Sala hayakuwekwa wazi mpaka Disemba 27. Kuzuiliwa kwake kumefanyika siku chache tu baada ya Italia kumkamata raia wa Uswisi mwenye asili ya Iran Mohammad Abdel Najafabadi mjini Milan kwa maombi ya Marekani. Moto umezuka katika hoteli moja karibu na barabara ya Khao San mjini Bangkok, kituo maarufu cha watalii, na kuua wageni watatu na kujeruhi watu wengine kadhaa, polisi wa Thailand wamesema Jumatatu. Watu watatu waliokufa kwenye moto huo Jumapili usiku wote walikuwa ni watalii wa kigeni. Kanali wa polisi Sanong Sangmane ameiambia The Associated Press. Mmoja alikutwa amefariki dunia katika eneo la tukio na wengine wawili walifariki baada ya kusafirishwa hospitalini. Polisi baadaye waliwataja waliofariki kuwa ni mwanamke wa Brazil, mwanamume wa Ukraine na mwanaume wa Kimarekani. Watu watano wamelazwa hospitalini akiwemo mwanamke wa Kijapani aliyekuwa mahututi. Wengine walitambuliwa ni Mjapan, Wajerumani wawili na fundi wa umeme wa Thailand. Moto huo ulizuka kwenye ghorofa ya 5 ya hoteli ya Emra yenye ghorofa 6, polisi wamesema. Na waziri mkuu wa Ufaransa Francois Bayrou Jumatatu amewasili katika himaya ya eneo la bahari ya Hindi Mayotte kuzindua mpango wa uokoaji wiki tatu baada ya kimbunga Chido kuleta uharibifu. Bayrou aliyeteuliwa hivi karibuni kama waziri mkuu pia alitangazwa idadi ya sasa ya waliokufa kuwa ni 39, lakini akatoa tahadhari akisema idadi ya mwisho inaweza kufikia dazeni kadhaa. Siku chache baada ya kimbunga hicho, kiongozi wa Mayotte Francois Xavier Bieuville alionya juu ya uwezekano wa vifo vya kufikia mamia au zaidi ya watu. Ziara ya Bayrou inafuatia ile ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, huku baadhi ya wakazi wa Mayotte wakidai kuwa serikali ya Ufaransa iliwapuuza kwa muda mrefu. Waziri mkuu amesema mapendekezo ya sheria ya dharura inayolenga kujenga upya Mayotte ndani ya miaka miwili itawasilishwa bungeni mwezi Januari.